KASACO TV, we make it happen.
Hii ni KASACO TV, mimi ni Ishara Update. Ujambo na karibu katika dimba la Seve Stadium nikiongozana na Robert katika kuletea matangazo ya kibabe. Ni mchezo wa fainali kabisa katika hatua ya makundi, ni pointi 4-4, ni pointi tatu muhimu zinahitajika katika kuvuka hatua hii. Ni O3 School dhidi ya Fizi Raha katika dimba hili la Seve Stadium, zone ya 14 huku ambapo mchezo huu ni una hadhi ya kibabe na fainali ya kibabe kabisa, kwa sababu timu zote hizi zina pointi 4-4, ni pointi tatu zinahitajika. Ikiwa watapata pointi moja moja, basi kanuni za michezo zitakwenda kuamua nani anavuka kuingia katika hatua ya mitoano. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Robert katika namna ya kukuletea matangazo ya kibabe, lakini pia kuna Asinde, kuna Andre, kuna Seleman, kuna Mlezi, kuna Beka, kuna Zakayo, kuna Imani, kuna Hussein, kuna Chanja, kuna Shaban. Lakini pia upande wa O3 School wakiongozwa na Yoshua Tanganyika, Msambia, Lolonga, Stani, Msimbwa, kuna huyu Samuel, lakini pia kuna Ngena Lomona, kuna Edmond Kanta, kuna Lave Mangala, kuna Shukuru Bilos Espoir. Mchezo wenye hadhi ya fainali kabisa katika hatua ya makundi, mchezo uliokutanisha pointi sawa 4-4, lakini pia ni pointi tatu muhimu zinahitajika brother. Ukipata pointi moja, kanuni za michezo zinakwenda kuamua ni nani anaingia katika hatua ya mtoano. Ni O3 School dhidi ya Fizi Raha, miamba na magudi faza wa zone ya 4, lakini pia ni miamba wa zone ya 7 hawa O3 School walipoteza mchezo wao dhidi ya Makabe na kupelekea kusoma pointi 4. Mchezo wa Makabe ulikuwa ni mchezo muhimu sana upande wao, lakini hali imekuwa ni ngumu katika dimba hili la Seve Stadium ambapo ni pointi tatu muhimu tu zinahitajika kuvusha salama. Ukitoa sare, kanuni zinakuvusha katika hatua ya mtoano. Nini wanakwenda kukifanya? Kipenga kimelia. Amani Jean sambaza kete katika eneo la sifuri, cheza kwake Isco, kufanya back pass katika namna ya kumtafuta nani, ni Selman Wilonja captain nahodha, lakini mali imewekwa katika uwanja imepotea. Love alitaka kuweka wingu lakini imewekwa Coffee Hunter Gube jaribu kufanya block, kabumbu imezaa kwake Samuel, saba mgongoni, kutana na wingu la Isco, kabumbu imezama katika uwanja, tengeneza vipas kule katika namna ya kufanya mashambulizi, lakini Stanio nyuma, mwili mdogo maarifa makubwa, amefanya kama kuzuia hivi katika namna ya kumpotezea mawazo. Kabumbu imesambazwa, ni pembezoni mwa uwanja huku anayo Lolonga, ameweka vizuri sana njia za kupita katika namna ya kumtafuta Samuel, saba mgongoni, fanya block brother, tengeneza mashambulizi, lakini kabumbu imezama katika eneo la sifuri katikati mwa uwanja, namna ya kumtafuta nafasi ya wazi kabisa, anakwenda kufanya nini? Zawadi gani anatuzawadia? Lakini kabumbu imepotea katika njia za kupita. Nane mgongoni, weka nafasi nzuri sana kwake Lave, nahodha wa mchezo, fanya surprise mautundu maujanja, lakini wingu limekuwa kubwa. Maamuzi amesema kwamba ni madhambi yametendeka, ni foul kwa faida yake Magudi Faza wa Oya tatu Asku. Ni free kick ya kwanza ya mchezo, lakini pia akionyesha nia ni Samuel kwenda kufanya majalo. Kabumbu inaonekana kwamba haina hadhi ya kucheza, hivyo imethamishwa nje na kuzama kambani. Kabumbu nyingine kwenye pitch, lakini pia ni free kick yenye uhuru mwingi, anakwenda kujitenga nyuma ya kabumbu ni Samuel, saba mgongoni, mwili wa dhahabu. Fuck me. Free kick tengeneza nafasi nzuri sana kule, imeondoshwa kabumbu, imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida yake Magudi Faza wa Oya tatu. Jaribu kuweka block brother, imezama nje again, ni ya kurushwa kwa faida yake Fizi Raha. Under control, Fanya block ya maana sana brother. Imesogezwa kwa juu lakini imechezwa heda. Imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Fizi Raha. Isco weka wingo kubwa. Kabumbu imekuwa ni ya kurudi katika eneo la goal kick mita 6. Ni kwake Wilson Dela Wili. Kuna mita 6 ameanzisha pembezoni mwa uwanja huku. Kabumbu yuko katikati mwa uwanja. Jaribu kufanya block. Ficha mali vizuri sana brother, katika njia za kupita katika uwanja. Kutana na wingu. Kabumbu imezama kwake Stani Unyuma, ameidhamisha nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Fizi Raha. Isco anakwenda kuonesha nia na kurudisha kwenye pitch. Weka katika njia za kupita, lakini kabumbu imezama nje, ameshindwa kufanya block, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya O3 ASKU. Tafute Samuel, mwili wa dhahabu, cheza header, Isco, header again. Imesogezwa katika uwanja, eneo la wazi kabisa, na kwenda kufanya nini? Jaribu kuweka kamba kule. Nafasi nzuri sana Sabah Elenza ameitengeneza, lakini wameikosa kabisa. Imekuwa ni goal kick. Brother, nuru ilikuwa igeuke kuwa giza. Ni maajabu alikwenda kuyaona. Oya tatu ni kama staff ya nyuma haijawa na uwiano mzuri brother. Huu ni mchezo wa kata na shoka, pointi tatu muhimu za kukuvusha hatua ya mtoano, lakini pia mkigawa pointi moja moja, kanuni za michezo zinakwenda kukuvusha. Mchezaji yuko chini, huenda afya yake si nzuri, akiwa katika uangalizi wa wachezaji wenzake, lakini kabumbu anayo Yeshua. Ni goal kick. Kipenga kimelia. Joshua sambaza mali katika mauwanja, geuza heda. Espoir, mpira wa kwanza wa touch brother, anakwenda kufanya nini Espoir? Tengeneza na pass, lakini kabumbu imepotea. Ficha mali vizuri sana, tengeneza vizuri sana katika wingu la blue, imetengeneza pass huku, nafasi ya wazi kabisa brother, wanakwenda kufanya nini? Imetengeneza cross kule, lakini Ali analo jaribu kuangalia wingu la kijani limekaa vipi kusudi aweze kusambaza. Ameweka katika namba 2 pale, kete imesambazwa katika uwanja. Ficha mali vizuri sana kwake Isco katika njia za kupita. Isco tengeneza vipass, weka kabumbu patupu, lakini mwili mdogo, maarifa makubwa. Gib password ya 14 ameshika kabumbu vizuri sana kutengeneza vipass, ni katika njia za kupita. Ficha mali vizuri sana katika wingu la blue, cheza back pass, jaribu kusogeza kwa juu, lakini kabumbu imekwama katika kuta na imekuwa ya kurushwa kwa faida yake Oya tatu, Magud Faza wa zone ya 7 hawa. Gibe, what a block brother, sambaza kete katika pass kijiko kule, imewekwa kifuani kama kwenye maji. Espoir acheza back pass, tengeneza v pass kule kwake Love, nahodha wa mchezo, lakini kabumbu imekuwa refu kabisa. Anakwambia mimi si mchezaji swala kwamba muda wote nakimbia brother. Kabumbu imekuwa ni ya kurudi katika mita 6, ni goal kick. Ficha mali vizuri sana, cheza back pass kule, Love anajaribu kuweka wingu, kabumbu ni nusura apenye nayo, imechezwa heda na ake Stani Onyuma, tengeneza mashambulizi, nahodha wa mchezo, weka katikati mwa uwanja, back pass huku kwake Isco, lakini ameshindwa kufanya block. Mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Oya tatu. Imesogezwa vizuri sana kwake Samuel, mwili wa dhahabu, cheza back pass, Majalo yametengenezwa, block brother, kutana wingu la blue. Espoir, uwanja umekuwa chachu. Kabumbu yuko katika eneo la katikati, tengeneza vipass, fanya block brother, mashambulizi yanakwenda kutengenezwa, jaribu kufanya block brother, lakini password ya 14 imekuwa chachu. Chukua taratibu, ficha mali vizuri sana, chezewa madhambi, ni free kick, yani uhuru wa kutupwa kwa faida yake Oya tatu, Magud Faza.
Inaonekana mbona kuwa ndefu sana.
Gibe nyuma ya Kabumbu, sogeza mali kule kumtafuta Espoir, lakini imeondoshwa katika namna ya kutoa jahazi. Giba acheza heda, lakini kwani heda mkaa. Kabumbu imeelekea upande wao, ni mali ya kurushwa kwa faida ya Fizi. Njia za kupita, cheza back pass, tengeneza mashambulizi huku eneo la patupu. Joshua Kabumbu imekuwa ni ndefu sana kwake, anakwenda kufanya nini? Anayo ni chanja, chezo wa madhambi, ni free kick. Free kick iliyotengenezwa na Chanja, mchezaji hatari sana, anaitwa mfungua password 21 mgongoni. Brother huyu msimlengeshe, anaweza kufanya maajabu. Ni 90 za maangamizi zinakwenda kupigwa katika dimba hili la Seve Stadium. Pointi tatu muhimu zinahitajika. Free kick kwa faida yake Fizi Raha. Free kick, kipenga kinasubiriwa, maji yanakwenda kumwagwa. Tengeneza mashambulizi kule, cheza heda Stani Onyuma, Kabumbu imedhama ni kwake Shaban, chezo wa madhambi, free kick again, lakini mwamuzi anasema tuendelee. Giba tengeneza mashambulizi kumtafuta Love nahodha, mchezaji aliyepiga kwa nusu ya muongo akiwa na kiwango kile kile Samuel, lakini pia mwamuzi anasema kwamba kuna mwenza yuko chini, ngoja tumchunguze. Ni Shaban Asle yuko chini brother, naye Tanganyika Dube cheza back pass, mwili wa dhahabu Samuel tengeneza mashambulizi kule eneo la patupo, anakwenda kufanya nini Espoir? Kabumbu yuko leo na Waz Love, lakini amewahi kuunawa brother. Nafasi nzuri sana iliyotengenezwa na mwili wa dhahabu, cheza madhambi kabisa, water header imerejeshwa eneo la katikati, fanya block Shaban, weka mali katika njia za kupita, namna ya kutengeneza mashambulizi inatafutwa, back pass, weka pass katika wingu la namna yake ile katika uwanja, tengeneza vipass brother. Kabumbu iko katika eneo la wazi, cheza vizuri sana Isco. Kabumbu mezaa kwake Msabaa, Msabaa ficha mali vizuri sana, cheza back pass kule katika namna ya kuficha mali, imewekwa pembezoni mwa uwanja kwake mchezaji kongwe katika njia za kupita, anautafutia mpira njia yake, weka majalo katika uwanja, lakini Giba amekuwa na wakati mzuri sana. Stani weza heda imesogezwa juu, fanya block brother, what a block, tengeneza mashambulizi kule. Stani Onyuma, mwili mdogo, maarifa makubwa. Kabumbu ni kwake Joshua, ni kwake Dube katika uwanja, anafanya block Dube vizuri sana kwake Samuel, mwili wa dhahabu, kwenda kutana mwili wa Msabaa. Samuel anakwenda kutuzawadia nini brother? Samuel, what a surprise brother, tengeneza mashambulizi lakini cross imekuwa ni mkaa. Kabumbu katika eneo la wazi, cheza katika uwanja, hakuna namna, ni kusambaziana upendo. Ficha mali vizuri sana, weka pembezoni mwa uwanja kule. Ni Europa au tuko kambini Nyarugusu brother. Kabumbu inaagizwa na kurejeshwa, imetengeneza mashambulizi kule eneo la wazi. Dube amerelax, Kabumbu anakwenda kuzama nje, ni mali ya kurushwa, ni kwa faida ya O ya tatu. Isco fanya block vizuri sana Isco, toa jahaz, amechezewa madhambi, mwamuzi ametafsiri hivyo, ni free kick kwa upande wa Fizi Raha, ni free kick ya Hoi, ni baada ya Isco kuchezewa madhambi na Samuel mwili wa dhahabu.
Kabumbu imesagazwa ni kwake Msabaha, amerejesha again, imeondoshwa. Cheza heda katika dema uwanja. Mwamuzi anasema tuendelee, hamna madhambi yametendwa hapo. Kuteta Zakayo alitengeneza mashambulizi kule, lakini kabumbu imezama kwake Joshua. Password ya 14 ya Oya tatu. Giba weka vizuri sana katika pasi rula kumtafuta Espoir, jaribu kufanya mashambulizi lakini mwamuzi anasema tuendelee. Kabumbu imetengenezwa kule ni nani, lakini Joshua amecheza heda, imekuwa ni ya kurushwa, ni kwa faida yake Fizira. Unaweza kuita maji mma brother, usipokuwa makini. Njia za kupita brother, what a surprise. Kamba weka mkunjo mzuri sana. Joshua ameonyesha nia, lakini brother, kamba ile ambayo imetengenezwa na Zakayo kuteta si ya kitoto. Samuel imeondoshwa naye Isco. Kabumbu ni ya kurusha. Dube na mtulizo mkubwa sana ameweka kwenye kamba katika uwanja. Espoir
Wameagizwa kufunga.
Espoir ficha mali vizuri sana Espoir, weka pembezoni mwa uwanja kule, ni katika namna ya kumtafuta
Nani?
Msambia, lakini kabumbu imepotea.
Demba bai.
Password ya 14 ya Oya tatu, jaribu kuweka wingu pale, kabumbu anayo Msabaha. Msabaha cheza vizuri sana, ni kwake, jaribu kutafuta njia ya kabumbu, lakini password ya 14 kwenda kufanya block na kumpoteza. Cheza vizuri sana lakini pasi imekuwa rula katika namna ya mkaa. Ficha mali vizuri sana, toa jahazi. Kabumbu imezama nje, ni mali ya kurushwa kwa faida ya Fizira. Fanya block brother, ni Chanja again, tengeneza mashambulizi kule. Water header Joshua ameunawa kwa utulivu mkubwa sana, anajaribu kutafutia mpira njia yake, anaangalia wingu la kijani limekaa vipi, weka katika dema uwanja katika namna ya kutafutia mpira njia yake, weka v pass kule, lakini Isco amejaribu kufanya block. Water level kifuani kama kwenye match, ficha mali vizuri sana, chezewa madhambi, ni free kick, ni free kick kwenda kuiadhibu Oya tatu. Ni baada ya Samuel mwili wa dhahabu, cheza madhambi brother. Huu si mchezo wa mabondia, ni football, ni mchezo wa kifamilia. Yuko chini kwa uangalizi wa wachezaji wenzake. Dakika 4 zimeongezwa kwenda kutamatisha 45 za kipindi cha kwanza, huku mchezo ukiwa bado na sare tasa kabisa, lakini pia shambulizi limetengenezwa hapa na Samuel katika namna ya kumtafuta mchezaji na nahodha wa Oya tatu ambaye ni Love. Jaribu kufanya surprise na utundu kule, lakini kabumbu imezamishwa nje, imekuwa ni ya kurushwa, imezama kwake Lucky Dube, imeondoshwa katika namna ya kofi. Cheza heda na Lucky Dube. Johnson cheza surprise na utundu, lakini kabumbu bado imezama nje, imewekwa kwenye pitch. Kiba ametengeneza shambulizi kule, nafasi ya wazi kabisa Love, lakini brother Huli Selemani amekuwa na wakati mzuri dhidi yako, kifuani kama kwenye maji. Tengeneza shambulizi huku brother Shaban, kabumbu imezama kwake Chanja, cheza heda, vuka na kabumbu. Mwamuzi anasema tusimame tuendelee. Tengeneza vipas kwake Samuel, water block. Samuel amevutwa, mwamuzi anasema kwamba ni free kick kwa faida ya Oya tatu. Free kick nyuma ya kabumbu ni Ngena, kipenga kimelia, kabumbu na mali yamemwagwa kule. Cheza heda Johnson,
Ruka.
cheza heda Samuel, mwili wa dhahabu, jaribu kurejesha kwenye pitch, lakini hakuna namna, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida yake Fidhira.
Medhama kwenye pitch. Isco Amani ameidhamisha nje, ni mali ya kurushwa kwa faida yake O ya tatu. Imerejeshwa kule nyuma na Lakdub, ni mali ya kurushwa kwa faida, lakini mwamuzi anatafsiri kwamba no, si mali ya kurushwa, ni free kick. Kuna madhambi yametendeka, ni kwa faida ya Fidhira. Kabumbu imesogezwa, cheza hida Lakdub Johnson tambaza pembezoni kule, lakini imecheza pasi mkaa. Kabumbu imezama kwake Espoir. Dakika za ukomo kwenda kutamatisha 90 za maangamizi, lakini amecheza ndivyo sivyo. Aman Jean weka pasi kijiko, fanya block brother. Kabumbu bado na hema, Kabumbu bado na ish, yanakwenda kutengeneza mashambulizi, ni kwake Shaban Asley, imezamishwa nje, ni ya kwenda kuiadhibu Oya tatu. Mali ya kurushwa kwenda kuiadhibu Oya tatu, lakini pia kuna mchezaji wa Fidhira yuko chini, huenda afya yake si nzuri, lakini ameonekana kuimarika na kuendelea na mchezo. Kabumbu imewekwa kwenye pitch, cheza back pass, tengeneza shambulizi kule. Espoir amekuwa na wakati mzuri. Johnson tengeneza vizuri kwake nani ni Chanja, jaribu kufanya pasi mkunjo kule, lakini kabumbu imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Yoshua. Dakika za ukomo 45 zinakwenda kutamatika huku mchezo ukiwa na sare tasa pembezoni mwa uwanja. Stani Onyuma cheza kwa password ya 14, back pass Stani Onyuma kwenye njia za kupita, amecheza pass mkaa Chanja, Chanja again, weka kwenye njia za kupita ni kwake Aman, Aman Jean weka cross nzuri sana kuelekea lango, kabumbu imegonga lango brother. Dakika hizi matokeo yalikuwa yabadilike kabisa. Kabumbu yuko katika eneo la wazi, ni kwake Isco, lakini umetafsiriwa kwamba umetoka. Ni mali ya kurushwa kwa faida ya Fidhira. Ficha mali vizuri sana Johnson, water level. Kabumbu bado na hema, kabumbu bado na ish, eneo la wazi. Johnson weka wingu, Giba Espoir tengeneza shambulizi, lakini Selemani amecheza eda. What a surprise! Mwamuzi anatafsiri kuna madhambi, lakini pia ni kipindi cha kwanza kimetamatika huku mchezo ukiwa na sare tasa. Huu ni mchezo wa kibabe brother, mchezo ambao unahitaji pointi tatu tu muhimu, kwa sababu timu zote hizi zipo kwenye kinyang'anyiro ambapo wote wana pointi sawa 4-4, hivyo wanahitaji pointi tatu muhimu kwenda kuvuka, lakini pia wakifanya sare, basi kanuni za mchezo zinakwenda kuamua ni nani anaingia katika hatua za mtoano. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Robert, tukutane katika kipindi cha pili. Bumba
Kasaco TV, we make it happen.
eneo la sifuri kabisa pembezoni mwa uwanja kule,
Hatujafungana. Tunaingia kipindi cha pili.
imezama kwake katika uwanja, wingu limekuwa kubwa. Gibe cheza back pass, sogeza kule na Simba tengeneza mashambulizi huku Espoir anajaribu kuweka pressure kwenye mguu na kuondoshwa, ni mali ya kurushwa sasa kwa faida ya Oya tatu. Msambia cheza back pass kwa Kengena, tengeneza mashambulizi kule, jaribu kufanya block, lakini hali imekuwa si sawia. Tayari imetafsiriwa ni madhambi yametendeka pale, ni goal kick, ni free kick kwa faida ya Willy Wilson Dela.
Yuko nyuma ya kabumbu kwenda kufanya majalo. Chanja again, nafasi imetengenezwa Simba, kabumbu imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Yoshua. Pembezoni mwa uwanja, fanya block, kabumbu umesangazwa. Ngena cheza heda kwake Msambia, ficha mali vizuri sana Ngena. Giba cheza vipas Espoir, ficha mali vizuri sana lakini mwamuzi anatafsiri kwamba tuendelee. Jean Aman tengeneza cross nzuri sana eneo la wazi, ni naye Zakayo Kateta, lakini mwamuzi ametafsiri ni madhambi ametendewa.
Ulizana boda. Ah, wewe una boda.
Ni free kick yenye uhuru mwingi kwenda kuiadhibu Oya tatu.
Eh, mpira umeanza. Ah, ndio bado umeanza.
Kipenga kinasubiriwa, kipenga kinasubiriwa, mali imekwenda kumwagwa. What a header brother! Kabumbu iko ndani ya nyavu. Fidhira wanaiona furaha, Fidhira wako kwenye nuru sasa. Imepigwa header brother na captain nahodha, naye ni Seleman Wilonja brother nahodha. Ni kwa nini amevaa kitambaa cha unahodha? Amekwenda kudhihirisha ni kwa nini yuko ndani ya pitch akiwakilisha Fidhira, miamba wa ere ya pili. Hawa ni doni ya nne kule, wanakwenda kuiongoza timu. Mzani sasa unasoma kilo 1. Furaha zote zinakwenda kuielekea Fidhira. Macho imewatoka, machozi na walia kwa furaha. Wako katikati mwa uwanja tena Oya tatu, wapo katikati mwa uwanja tena Oya tatu kwa mara nyingine tena, ni baada ya mzani kuwaelemea kwa kilo 1 kutoka kwake Seleman Wilonja, moja kati ya kamba za kihistoria. What a header brother, hataki shida. Wapo katikati mwa uwanja tena Oya tatu, ni kwa mara nyingine baada ya ile kanuni ya kuanzisha kwa kipindi cha pili. Kipenga kinasubiriwa, mali imeanzishwa, imesogezwa kwa Kestani Onyuma kwenye njia za kupita kumtafuta Samuel, jaribu kuficha mali vizuri sana, mguu wa dhahabu lakini ameupoteza. Amekuwa akiwagharimu Oya tatu Samuel. Kutana password ya namba 2 Stani Onyuma, moja kati ya calling za kibabe. Chanja jaribu kuweka mguu pale lakini amepoteza namna. Mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Oya tatu. Ngena endeleza kabumbu, chezwa heda na Isco. Simba sogeza mali kwa juu. Nahodha kiongozi wa mchezo ameupisha, ni pembezoni huku ni kwake Asende Mbuto. Asende Mbuto tengeneza vipas, lakini imeongozwa huku mwamuzi akitafsiri kwamba ni offside ya mchezo. Ni baada ya position mbovu yake Zakayo Kuketa, position ya offside. Kabumbu inarudi katika eneo lake. Giba, Giba nyuma ya mali, Giba nyuma ya kabumbu kwenda kusogeza kabumbu kwa juu kule, imewekwa kifuani naye Johnson Chanja, weka vizuri sana kwake Chanja again, vizuri katika njia za kupita kwake Shaban Asley. Chanja under control, Chanja tengeneza kwake nani, Kuketa, Jaribu kuupenyeza lakini kuta wa Simba umekuwa ni mkubwa. Msambia kwake Samuel, jaribu kuweka level Iman Jean, lakini pia mwamuzi anasema kwamba tucheze fair play. Kuna mwanetu yuko chini hapa, naye si mwingine ni Shabani Asley. Uangalizi wa madaktari umehitajika haraka bila kupoteza muda, huenda afya yake si nzuri, lakini pia kwa mujibu wake ndio utakwenda kuruhusu kuendelea na mchezo ima kwenda kubaki nje. Katikati mwa uwanja Chanja, water block. Chanja cheza vizuri sana kwake super sub Tumaini Aman, cheza vizuri kule, lakini mchezo wa heda imekuwa ni heda mkaa, kabumbu imezama patupu. Wanasambaziana upendo, ni Simba imesogezwa, water block Isco, Chanja again, tengeneza mashambulizi kule, lakini wakati amekuwa nao Yoshua na kabumbu imeweka katikati mwa uwanja kwake Giba, weka vizuri sana katika eneo nzuri kabisa, lakini Johnson amesambaza kete kwake Mbuto. Mbuto ametoa jahazi ni baada ya maji kumfika kohoni. Stani Onyuma cheza heda Aman Jean Giba cheza pasi upendo kwake Sambia katikati mwa uwanja. Water level brother, cheza madhambi, ni free kick kwa faida ya Oya tatu. Simba nyuma ya kabumbu, mwaga maji kule katika lango katika namna ya kutengeneza mashambulizi, lakini mguu Mbuto dhamisha kabumbu nje katika eneo la kurushwa, lakini kule kumetafsiriwa kwamba ni kona, imetafsirika kona kwa line B, imekuwa ni kona ya mchezo kwa faida ya Oya tatu. Huenda wakafanya maajabu hapa. Imetengenezwa kona nzuri kabisa kuelekea lango, water header imeongoshwa naye Tumaini, ficha mali vizuri sana, tengeneza back pass kwa nyuma kwake Isco, njia za kupita Isco baba mzazi, weka kwake Chanja, ficha mali vizuri sana, msogezee kwake Aman, shambulizi linatengenezwa kule, what a surprise, lakini kuta wa Simba umekuwa chachu, lakini pia bado shambulizi limetengenezwa. Tumaini weka majalo kule, lakini wingu limekuwa kubwa la Espoir. Njia za wazi kabisa, nahodha wa mchezo Seleman cheza heda, imezamisha nje, imekuwa ni kona, sorry, mali ya kurushwa imetengenezwa kwake Love, back pass weka vizuri sana kule kwake Edmond, lakini mali imepotea kifuani kama kwenye maji, ficha vizuri, back pass Edmond ni Chanja katikati mwa uwanja kwake Tumaini. Surprise gani brother, watu wanapangwa. Hii ndio Fizi naijua mimi. What a surprise! Weka mashambulizi kule eneo la wazi kabisa, lakini imechezwa heda na Stanio nyuma. Fizi baba mzazi wanaweka kabumbu chini kwa kiwango fulani ambacho kwa haraka haraka wanaweza kuzani wametoka Dar es Salaam, lakini pia ni vijana wa hapa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Tengeneza vipas kule, lakini Sambia cheza vizuri sana. Isco kabumbu imeondoshwa, mali kwa eneo la wazi kabisa, weka pasi nzuri sana kule, lakini anajaribu kufanya block, ila mwamuzi amekuwa upande wake, amesema ni madhambi yametendeka. Ubao wa saba unakwenda kupanda. Ni baada ya nyuma ya ubao huo akiwa amejitenga ni Kefa akijiandaa kwenda kufanya yaliyo ya kwake.
Kefa bao wa saba unakwenda kupanda, mwili wa dhahabu. Samuel yuko nje, Kefa yuko ndani ya pitch. Jaribu kucheza heda vizuri sana, ametengeneza shambulizi kule Love, lakini yuko vizuri sana katika safu yake ya ulinzi Wilson Willy. Wilson Willy ondosha kabumbu kuizamisha katika uwanja, cheza heda eneo la wazi kabisa. Msambia back pass ni kwake Yoshua. Yoshua cheza vizuri sana Edmond Kabumbu weka vizuri sana kwake Aman Joshua Espoir ficha vizuri sana kwake Edmond. Edmond katika wingu la blue, Edmond baba mzazi weka vizuri sana kwa njia za kupita, lakini amepoteza mali. Kefa Edmond ficha mali vizuri katikati ya uwanja. Edmond tengeneza kwake Simba, nafasi imekwenda kuwekwa kule, lakini wingu limekuwa kubwa. What a surprise brother. Stanio nyuma jaribu kuweka majalo kule. Stani again, Stani cheza back pass kwake Simba, imetengeneza kabisa eneo la wazi kumtafuta nani yule Sambia, fanya majalo, lakini mwamuzi atafsiri kwamba kuna wizi umetendeka. Kuna mchezaji ameweka na kiti na kiota na vitabu anajisomea, ni offside ya mchezo. Nafasi inatengenezwa, majalo yametengenezwa marefu kule kuelekea mashambulizi, lakini Simba amekuwa na wakati mzuri sana. Giba jaribu kuweka nia, Tumain imetengenezwa nafasi nzuri sana huku ni kwake Tumain Ramadhan, fanya block Tumain Ramadhan, cheza back pass kwake Amani Jean. Amani Jean pita na kabumbu, weka katika njia za kupita, lakini mali imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Yoshua pembezoni mwa uwanja. What a level brother, njia za kupita, mashambulizi yanakwenda kutengenezwa eneo la wazi kabisa, lakini Kefa amezamisha kabumbu nje, imekuwa ni kona kwa faida ya Fidhira, lakini pia muda huo huo mchezaji yuko chini, huenda afya yake si nzuri katika uangalizi wa wachezaji wenzake. Ni Sambia kwake Aman Jean, anautafutia mpira njia yake Aman Jean, Aman Jean baba mzazi, lakini wingu la Simba limekuwa kubwa. Dakika za lala salama, mashabiki 1500 wanatamaki. Super sub fanya mkunjo, super sub we baba Gibe tengeneza nafasi nzuri sana kule kuelekea lango. What a header, eneo la wazi, wanakwenda kufanya nini? What a push, kiongozi wa mchezo amedhamisha kabumbu nje, imekuwa ni kona, ni kona ya dakika za ukomo. Huenda lolote likanda kujiri hapa katika dimba la Seve Stadium, huenda lolote likajiri katika dimba la Seve Stadium. Ni kona ya dakika za lala salama, mpira wa miguu na maajabu yake. Ngoja tuone. What a surprise! Kona ya kishenzi kwa kiwango fulani, lakini pia imekuwa ni kona again kwenda kuiadhibu Fidhira. Dakika za ukomo, saa chache zinaangaliwa, ni macho katika kronom ya mchezo, nini wanakwenda kukifanya? Imetengenezwa cross moja nzuri sana, imeondoshwa na Johnson. Kabumbu inaishi Espoir brother, mzani ulikuwa usome sawa, moja kati ya kamba kutoka mita 28 huku kuelekea lango, lakini pia vibe la mashabiki wa Fidhira wanasema kwamba ni lazima tuvuke katika hatua hii, lazima mikeka ya Kasako Bet twende tuishinde na kushindia wadau wa kambini Nyarugusu. Lazima vijana wetu wa area ya pili wale pesa ya Kasako Bet. Tunakwenda katika hatua ya mtoano.
Hatuna mbambamba, tunampelekea mtu moto. Bikra amekwenda kuitolewa hapa katika Save Stadium. Dakika 2 zimesalia kwenda kutamatisha mchezo huu wa kibabe, mchezo wa fainali katika hatua ya makundi. Ni pointi 3 muhimu zilikuwa zinahitajika, pointi 3 zilikuwa zinahitajika, lakini mpaka sasa mzani unasoma kilo 1. Wilson Willy, Wilson Willy tengeneza vizuri sana katikati mwa uwanja, cheza heda na Aman Jean Giba amechezwa push, anayo kabumbu kuirejesha kule katika namna ya kumtafuta Love, lakini Wilson anayo mpaka chini. Vibe kubwa limeibuka pale, mashabiki wanafurahia save za goalkeeper Wilson Willy. Brother, uwanja umechangamka, Save Stadium imeitika, zone ya 14 imebamba, lakini pia kuna mdau wangu Robert akiwa upande wa Fidhira Marasta Rastaman anaonesha namna ya kuipenda Fidhira, lakini pia na kiongozi wangu The Don yuko nyuma ya kamera, lakini pia niliongozana pia na mshikaji wangu Omikan Kikofia, lakini pia tunaye brother Spy kiongozi wa madirekta kambini Nyarugusu. Mchezo umetamatika. Mimi ni Ishara Update katika namna ya kukuletea matangazo. Mchezo wa kibabe kabisa ambao ulihitaji pointi 3 muhimu. Vibe limezibuka, vibe na shangwe kwa wachezaji na mashabiki wa Fizira. Hatua ya mtoano imekwenda kuitika, kabumbu imebamba, kabumbu imekubali. Tunakwenda hatua ya mtoano, lazima Kasako Bet tuile hiyo pesa, tunakwenda kushinda kila michezo. Wanakwambia wanakwenda kuifakamia michezo hii ya Kasako TV Cup. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na timu nzima ya Kasako TV kabisa, tukiwa na kiongozi Zedon Bumba.
Kasako TV, we make it happen.